Asante sana. Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yamekwenda vizuri kabisa na leo tunaelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Maswali kwa nahodha.
Mohamed Hussein, hii sio mara yako ya kwanza kwenda kucheza Mzizima Dabi, ni mara kadhaa umekuwa ukicheza Mzizima Dabi. Pengine ugumu unakuwa uko wapi hasa unapokutana na klabu kama ya Azam FC? Hali nyinyi mnakuwa mnahitaji matokeo zaidi na wao wanakuwa wanahitaji matokeo zaidi, na kama wachezaji pia mnatengeneza kitu gani kuelekea katika mchezo huu ambao mnahitaji jasho na damu kwenda kuzikusanya alama tatu?
Nafikiri jina la mchezo wenyewe inaitwa Mzizima Dabi. Kwa hiyo inaonyesha ni aina ya mchezo gani ambao tunaenda kukutana nao. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikisha kwamba tunaweza kupata alama tatu. Lakini kama wachezaji nafikiri tumezungumza vya kutosha kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaenda kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitazidi kutusogeza katika mbio hizi za ubingwa.
Swali la pili kwa mchezaji.
Kapteni, mechi ambayo mlicheza mara ya kwanza mzunguko wa kwanza na Azam pengine isiyo na pressure kubwa, lakini nikirejelea malengo yenu msimu huu kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, mnakutana na Azam FC kwenye Mzizima Dabi, pengine mkiwa na malengo mawili, kushinda mechi, lakini pia kuelekea malengo yenu ya ubingwa. Kama wachezaji mnafanya nini ili kuhandle hizi I mean, vitu viwili kwa wakati mmoja?
Aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza kwanza ni watu ambao tunafahamiana, na siku zote unapoenda kupigana na mtu ambaye unafahamiana naye kiukweli tunakuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga, lakini kikubwa zaidi tutaenda katika maelekezo ambayo walimu wetu wanatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu huu mchezo.
Sawa, swali jingine kwa nahodha.
Zimbwe, habari yako? Lakini kesho kipindi mnaenda kucheza dhidi ya Azam FC, wewe na pamoja na fullback mwenzio ni aina mafullback ambao mmekuwa mkipanda na kushuka mara nyingi sana kwenye mchezo, lakini Azam FC ni aina ya timu ambayo mara nyingi inashambulia kupitia upande za pembeni, ambapo wanaongezaga sana idadi ya washambuliaji katika pande hizi za pembeni. Labda wewe kama Zimbwe umejipangaje kuweka ule uwiano wa kupanda na kushuka kukabiliana na wapinzani kama Azam FC?
Mchezo wa kesho nafikiri utaamuliwa zaidi na mbinu za walimu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji au sisi kama wachezaji ni jukumu letu kusikiza walimu wanahitaji nini katika mchezo husika. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaheshimu Azam, lakini pia kama wachezaji tunafuata maelekezo ya walimu ambayo atatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu mchezo na kuweza kupata matokeo.
Shabalala, mchezo wa mwisho Simba ametoka kushinda dhidi ya Namungo, Azam FC ametoka kutoa sare dhidi ya Coastal Union. Mnakutana na ugumu kiasi gani mnapokwenda kukutana na timu ambazo zimekwisha kujeruhiwa, kwa maana aidha ya kuchukua alama moja ama alama tatu mfululizo? Ni ugumu kiasi gani kama wachezaji mnakwenda kukutana nao kuhakikisha ya kwamba nyinyi mnakwenda kuongeza gap la kuchukua alama dhidi yao kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri na vision mliokuwa nayo kwa msimu?
Azam hawakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho, lakini haimaanishi kwamba si timu nzuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambania alama tatu na tuweze kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la mwisho kwa nahodha.
Hussein, kwanza hongereni kwa matokeo ya mchezo uliopita. Kesho ni mchezo mwingine bado na mchezo mwingine. Mmekuwa na consistency nzuri sana mnapokutana na Azam. Pengine hili linaongeza kujiamini kwenu au mnaendelea kuchukulia kama tahadhari kuelekea mchezo wa kesho?
Michezo mingi sana ya ambayo tumecheza na Azam imekuwa ni michezo ambayo hata kama matokeo yanapatikana inakuwa ni bado ni mchezo unakuwa ni mgumu sana. Kikubwa kama nilivyosema awali kwamba tutaingia kwa tahadhari, tutaheshimu wapinzani. Nafikiri Tanzania au wapenda soka kwa ujumla watakuja kuangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, ukizingatia kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri sana, naamini Tanzania wataenjoy.
Sawa. Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante.
Sawa. Ni nahodha huyo kikosi cha Simba Sports Club.